Habari, hii ni ForumCC Television na karibu. Kwa majina naitwa Mwanamisi Tunzo, na leo ForumCC Television imeitembelea familia moja ambayo imeathirika na mafuriko kutokana na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha. Hivyo tumekutana na mwanadada mmoja hapa ambaye ni mmoja kati ya waathirika. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Maria Chidonti, ni mkazi wa Namanga, Tegeta. Mimi nimeishi hapa kwa miaka 3. Eneo letu lina tatizo la kujaa maji. Yaani inaweza mvua ikanyesha maji yanajaa eneo hili lote mnaoliona. Maji yanaingia ndani, tunachukua ndoo, tunachota maji, tunamwaga kwa nje. Muda mwingine inaweza isinyeshe mvua kubwa, inanyesha maeneo ya juu cha Simba kule, maji yote yanakuja kwa huku. Kwa hiyo tunapata shida sana kwenye hili eneo.
Kwa hiyo wewe ni mwenyeji hapa, umesema umeishi miaka 3.
Nimeishi miaka 3.
Miaka 3 ya nyuma iliyopita, kulishawahi kutokea mafuriko au hali kama hii au ni sasa hivi tu?
Hii hali huwaga inatokea kila mvua inaponyesha. Kwa sababu yani hili eneo tuseme yani sijui ilipo kwenye mkondo wa maji, kwa sababu yanaweza kanyesha mvua huko juu na maji yakaja huko.
Sasa wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ninajishughulisha nauza vinywaji.
Unauza vinywaji. Kwa hiyo kutokana na mvua hizi na haya mafuriko, imeathiri vipi shughuli yako?
Ni kweli imeathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ule muda ambao muda mwingine unatakiwa uende kazini inakusitisha ufanye kazi za hapa za kutoa maji ndani nje. Muda mwingine kama labda uko umelala kwa muda mrefu unakuta vitu vimeingia maji.
Na kipato ambacho ulichokuwa unakipata kipindi cha kiangazi na kipindi cha sasa hivi cha mvua katika shughuli yako kipo sawa?
Hakipo sawa. Kipindi cha mvua biashara inakuwa ngumu. Kwa mfano hivi vinywaji, watu wanapenda vinywaji vya baridi. Sasa mvua ikiwepo na mauzo yanapungua kwa sababu watu wanakuwa wanunui sana kutokana na baridi ya mvua hiyo.
Wewe una mtoto?
Mimi na mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja. Sasa ni changamoto gani au ni mahitaji gani ambayo kwa sasa hivi kipindi hichi cha mvua unayakosa wewe katika familia yako? Unaweza kukuta labda mvua inanyesha nyingi, unashindwa kufanya jambo hili, unashindwa kufanya lile. Sasa ni mambo gani ya kijamii ambayo unashindwa kuyafanya na kuyatekeleza kwenye familia yako kwa sababu ya kipindi hichi cha mvua?
Yaani mvua ikiwa nyingi, mahitaji mengi siyafanyi, yani ya kifamilia, kwa sababu yani kutoka hapa kwenda barabarani, yani ni shida kubwa kufika huko barabarani. Maji yanakuwa ni mengi, yanafika kwenye magoti. Kwa hiyo na kulazimu ukae tu ndani, utoetoe tu yale maji, basi utulie nyumbani. Unakuwa muda mwingine hauendi hata kazini. Kwa hiyo pale inakuwa ni shida kidogo.
Je, miundombinu ya huu mtaa unaiona imekaaje kama barabara?
Kwa upande wa barabara uko vizuri, ila kuna upande huu ambao upo huku ambapo si tupo. Kuna mifereji ambayo imetengenezwa tuseme ya mitaro. Ule mtaro ambao wa barabarani pale ni mfupi. Kwa hiyo pale uwaga ni mepesi ya kujaa maji, yakishajaa yanashuka huko.
Ndio yanakuja yanatuama.
Yanakuja yanatuama hapa na hapa yaondoke kwa muda ule ule. Ndio maana mnakuta mpaka sasa hivi kuna maji na mvua hamna.
Aha. Sasa unadhani nini kifanyike ili kuweza kuepukana na athari hizi ambayo unaona wewe kama mwenyeji wa hapa pia kitakusaidia ili kuepukana na athari hizi za maji kujaa, kutuama? Nini kifanyike?
Yaani hapa panahitaji tuseme labda hela ambayo ya kunyanyua, kama labda ni nyumba hii inyanyuliwe kwa juu, sababu ipo kwenye mkondo wa maji, au ni sisi wenyewe tutafute makazi mengine.
Hilo ndo naona suluhisho.
Kwa miundombinu itengenezwe ya barabara, kama ni mifereji ya kupitisha maji itengenezwe vizuri.